Leo tutasoma kuhusu sitiari. Tamathali ya usemi ya sitiari, na ni pale ambapo unafananisha kitu na kingine moja kwa moja bila kutumia viunganishi au vilinganishi. Yaani unafananisha moja kwa moja bila kutumia kiunganishi au unaweza kusema vilinganishi. Unaweza sema mwalimu mkuu ni simba. Si umemlinganisha moja kwa moja na simba? Anaweza kuwa ni shupavu au pia unaweza kusema ni mkali. Au unaweza kusema wembe, kuto ni wembe masomoni. Ina maana kuwa wembe ni nini? Ni mwerevu, si ndio? Kwa hivyo unalinganisha moja kwa moja. Na katika bembea ya maisha, sitiari ya kwanza ni kila mbegu haina budi kuzaa. Yaani hapa Yona anamfananisha Neema moja kwa moja na mbegu. Yaani kila mbegu ipandwayo haina budi kuzaa na izaapo mazao yake huvunwa. Ukurasa wa kwanza tusome. Anza kusoma.
Kila mbegu ipandwayo haina budi kuzaa na izaapo mazao yake huvunwa. Mtu huitakasa sahani akijua itamfaa tena. Kinacholelewa hakina budi kulea.
Vizuri. Pili, tunapata pia fimbo ya mzee hurithi mtoto wa kwanza. Yaani fimbo hapa ni jukumu au nafasi ya mzee. Yaani hapa ina maana kuwa mali yake atamrithisha mtoto wa kwanza. Yaani mali ya mzee atamrithisha mtoto wake wa kwanza. Kwa hivyo ukurasa wa pili tusome.
Si neno, lakini sharti ujue kwamba fimbo ya mzee hurithi mtoto wa kwanza. Ni wajibu.
Vizuri. Pia tunaambiwa Neema ni chuma cha reli. Ni chuma cha reli. Yaani tunaambiwa muone Neema binti Yona si kifyefye tu, lakini chuma cha reli. Kwa hivyo Neema ni chuma cha reli. Ukurasa wa 5. Hapa Neema anafananishwa moja kwa moja na chuma kuonyesha kuwa anafanya mambo makubwa. Tusome ukurasa huo wa 5.
Dunia ya leo haithamini kimo, inathamini akili. Haitaki kututumua misuli, inataka tambo la fikra. Aya mama, mwone Neema binti Yona, si kifyefye tu lakini chuma cha reli.
Vizuri. Pia kuna damu yao wameiona kubandikwa hili na lile. Yaani damu yao hiyo, lakini wameiona baada ya hodari wa kusema. Hodari wa kusema kuwabandika hili na lile. Yaani hapa damu ni watoto. Yaani watoto wao wamepata uhodari baada ya kufanya nini? Kuzungumziwa sana, si ndio? Yaani damu hapa inalinganishwa ni watoto moja kwa moja. Kwa hivyo tusome ukurasa huo wa 7.
Damu yao hiyo lakini wameiona baada ya hodari wa kusema kuwabandika hili na lile.
Pia unaona sisi kivuli, kivuli tumeshindwa kuwa kitu chenyewe. Yaani Daina anawalinganisha wanajamii na kivuli ambacho hubakia kumfuata mtu hakina hiari. Yaani anaonyesha kuwa wao wanajamii wameshindwa kupinga mitazamo ya kitamaduni inaonyesha ukandamizaji. Yaani wanajamii wameshindwa kuachana na yale mambo ya utamaduni ambayo yanamdhalilisha au yanamweka chini binadamu. Ndio maana anafananisha wanajamii moja kwa moja na kivuli. Anawalinganisha na kivuli moja kwa moja. Ukurasa wa 9 tusome.
Anatabasamu. Naam, tunakwenda tu. Tumekuwa watumwa wa fikra za wengine. Fikra hizo zinatuvuta na kutuburuta bila kufahamu hasa nini bora tufanye. Imekuwa mfano wa kitu na kivuli chake.
Sisi kivuli, tumeshindwa kuwa kitu chenyewe.
Pia kuna utambi wa ukoo wake usizimbe. Yaani utambi wa ukoo wake usizime. Yaani utambi hapa ni sitiari ya tumaini. Yaani mtoto wa kiume anachukuliwa ndiye anaendeleza ukoo au ndiye tumaini. Yaani utambi wa ukoo wake usizime, yaani tumaini la ukoo lake lisizime. Hapa ni mtoto wa kiume analinganishwa, anachukuliwa moja kwa moja ndiye nini? Kitovu cha ukoo. Tusome ukurasa wa 10.
Alisukumwa huko na wimbi la maneno ya watu. Wengine wakamsukuma kutafuta mtoto huko nje kwa kila hali, mradi awe wa kiume, amrithi yeye, eti jina lake lisipotee, utambi wa ukoo wake usizime.
Vizuri. Pia 7, ningekosa ufundi wa kuziba mianya. Hapa ni kuhusu kuziba mianya. Mianya hapa ni tatizo. Yaani angekosa namna ya kufanya nini? Kuondoa yale matatizo au kuyasuluhisha yale matatizo. Ukurasa wa 10.
Lakini hawa binti zake sasa wanatushinda hata sisi wanaume. Angalia mama, leo ingekuwa wewe ndiye mgonjwa maskini, sijui ningeshika mti gani. Ungeniponyoka kama maji kwenye viganja. Ningekosa ufundi wa kuziba mianya.
Vizuri. Pia dunia ni nyumba ya mitihani. Kwa hivyo hapa dunia na mitihani inalinganishwa pamoja. Yaani unaambiwa dunia huwa na changamoto. Changamoto nyingi au majaribio mengi tu. Ndio maana unaambiwa ina mitihani. Ile mitihani ni changamoto au majaribio. Ukurasa wa 11.
Akichukua sufuria na kuibandika. Kawaida ya moyo hiyo, lakini inakujuza uelewe kwamba dunia ni nyumba ya mitihani.
Vizuri. Pia tunaambiwa hiyo ni safari ya kesho, na ujuavyo ya kesho huungwa leo. Yaani safari hapa ni jambo ambalo linatarajiwa kufanywa. Ni safari ya kesho, yaani ni jambo ambalo unatarajia kufanya. Ukurasa 16.
Nususi ya mambo ni kawaida siku za mambo mwanangu, lakini maadamu shalaini usifanye hatihati. Hiyo ni safari ya kesho, na ujuavyo ya kesho huungwa leo.
Kwa hivyo ni jambo, tumesema safari ni jambo ambalo linatarajiwa kufanywa. Pia kuna safari hii mwanangu ni maji ya mbizi. Kwa hivyo kuonyesha safari ina adha. Adha ni matatizo. Yaani ina matatizo chungu nzima ambayo yanayumba yumba. Haya, tusome ukurasa 16.
Safari hii mwanangu ni maji ya mbizi, inataka moyo. Ikiwa sisi wenye kubebwa hali ni hii, sembuse nyinyi manahodha. Mtu unakaa siku nzima ya magurudumu kuchuana na lami, unaganda mwili mzima.
Vizuri. Pia tunaambiwa bahari nzima ilishamiri vishindo vya mawimbi. Hapa bahari ni sitiari ya maisha, yaani bahari ni maisha, yaani maisha hapa tunaambiwa yalishamiri vishindo na mawimbi. Hapa vishindo na mawimbi ni nini? Matatizo. Kwa hivyo yalishamiri matatizo, yaani yalikumbwa, maisha yao yalikuwa na matatizo, yalikumbwa na matatizo. Ukurasa 19.
Nyinyi watoto hamwelewi baba yenu. Ukiunga vizuri moja na moja utatambua kuwa baba yenu alijaribu, lakini hatimaye akasalimu amri, maana bahari nzima ilishamiri vishindo vya mawimbi. Ilimfanya kusahau kuwa Mwenyezi Mungu amemjaza na mengi. Mwanzo aliwataka nyinyi, na mlipoanza kuja akaona hana wa kumletea mkazamwana. Kama desturi, watu nao wakawa wanazungumza. Maneno yao yakawa yanampenya polepole kama maji yanayoumega udongo, hata siku moja yakafanya genge.
Ama kweli yalikuwa majojo hasa mpaka mwishowe kitumbua chetu hakikuingia tu mchanga bali kilizidi kuchina kila kukicha. Mawazo yake yaliingia vuta nikuvute. Kutahamaki aliacha amezamia tembo iliyomtia shemere. Kwa kutaka kukimbia kuitwa kinywani akaangukia sarakasi na vitimbi vya ulevi.
Vizuri. Pia tunaambiwa kuwa pamoja na kero zake za mara kwa mara, nilijua kuwa watoto si nguo za kutungua. Yaani watoto si nguo za kutungua inamaanisha kuwa watoto wana dhamani. Watoto hapa inaonekana wana dhamani, kurasa 20.
Pamoja na kero zake za mara kwa mara, nilijua kuwa watoto si nguo za kutungua. Ilibidi nijue namna ya kuishi na mlevi wangu, mpaka ikafikia tunaangushiana mizaha kuhusu hili ambalo awali karibu litupoteze roho.
Vizuri. Kisha 13 kuna bembea. Kitabu chote ni kuhusu bembea. Bembea ni sitiari ya mikakati ya kuyaendesha maisha. Yaani bembea, unajua bembea huwa inachezwa na watoto. Kwa hivyo hapa tunaambiwa kuwa hali ya maisha hutofautiana, kwa sababu kuna bembea za chuma, kuna za kamba. Kwa hivyo vile vile ukiona tu bembea jua ni mikakati ya kuyaendesha maisha, au unaweza kusema ni zile shughuli za kuendesha maisha. 14 tunaambiwa maisha ni mshumaa usomkesha, kurasa 32. Hapa ina maana kuwa maisha hayadumu, ni mshumaa usomkesha. Huwezi mshumaa huo ukawaka mpaka asubuhi. Yaani hapa ina maana kuwa usiku, yani usiku mzima huwezi ukawa, ina maana kuwa maisha hayadumu. Kurasa 32 tusome
Mwanangu, wakati mwingine mwindaji huwa mwindo. Kimya. Hata kijijini wanaishi watu. Watu hao hawakumbwi na dhiki kiasi hiki. Ya nini kung'ang'ana kuyatafuta maisha kama kwamba hayapiti? Maisha ni mshumaa uso mkesha. Ukijiachia sana peupe, hata upepo unaweza kuuzima kabla ya kulika hadi mchana.
vizuri. Pia tunaambiwa kuhusu kombora. Nilijua utaangusha kombora. Yaani hapa analinganisha yale mazungumzo yake kuonyesha kwamba ni alitoa hoja nzito. Kurasa 36.
Nilijua utaangusha kombora.
Kwa hivyo ina maana kuwa alitoa hoja nzito. 16 tunaambiwa yeye na Buju ni chada na pete. Yaani chada na pete ina maana kuwa wanapendana. Ukurasa huo huo 36.
Acha alipiganie alipendalo. Yeye na Bunju ni chanda na pete.
Vizuri. 17 ni ninajua kila mmoja wetu ana kishoroba chake anacholima. Yaani ana kishoroba chake, ana majukumu yake maalum. Yaani kuna mambo yake ambayo anapaswa kutekeleza. Kurasa 39.
Sikukusudia hivyo. Ninajua kila mmoja wetu ana kishoroba chake anacholima. Ninakuomba tu unitilie pondo ili angalau huu mzigo wa mama uwe mwepesi. Kama huwezi, basi ninaomba mkopo.
Kwa hivyo mifuko hiyo inazidi kuwa kigonda. 41 hapa Sara anafananisha hali ya mifuko, yaani akiba ya Neema na kigonda, kuonyesha kwamba ugonjwa wa Sara umesababisha Sara Neema, samahani. Ugonjwa wa Sara umemsababishia mwanawe Neema kukosa fedha au kudhoofika kifedha. Kurasa 41 tusome.
Sina tatizo kubwa, ni dawa tu zilizonitia uchovu. Niliwaambia lakini hamkunisikia. Sasa gharama zinapanda bure na mifuko hiyo inazidi kuwa king'onda. Hospitali hii Anadai pesa si haba kila siku.
Vizuri. Katika ukurasa 43 tunaambiwa kuhusu baba naye anasema zake ndizo sumaku ya saa. Hapa inamaanisha kuwa Yona anajisifu kuwa yeye ni hodari. Yeye ni hodari, yaani akili zake ni kama kuonyesha na uhodari katika masomo. Tusome
Baba naye anasema zake ndizo sumaku haswa. Mimi hata sijui nishike lipi.
ukurasa 49, tunaambiwa sasa jembe ndilo hilo limepoteza makali na linalima vibaya vibaya. Yaani hapa Buju anafananisha Neema na jembe kwa sababu ya kukosa, anashindwa kutekeleza yale majukumu yake. Hadi Buju mwenyewe ndiye anamsaidia nani? Lemi kufanya kazi ya nyumbani. Tusome ukurasa huo 49.
Kwa uchungu.
Tuanze kwa uchungu.
Kwa uchungu. Mkondo huo unaujenga mwenyewe. Huoni kama mimi ni mume wako? Heshima uliyokuwa nayo siku ile tulipokutana imekuwa inaingia kutu siku hadi siku. Sasa jembe ndilo hilo, limepoteza makali na linalima vibaya vibaya.
Pia pale Buju anasema mimi ni kichwa na kwamba wewe ni shingo. Yaani anaonyesha kuwa yeye anaonyesha yeye ana mamlaka zaidi kuliko Neema, kwa sababu yeye ndiye kichwa na Neema mwenyewe ni nani? Ni shingo. Ina maana kuwa Neema ni msaidizi wake. Kwa hivyo ni taasubi ya kiume, anajionyesha yeye ni bora kuliko mwanamke. Anataka kumuonyesha yeye Buju mwenyewe ni bora kuliko yeye nani? Neema. 49.
Bado ana uchungu. Hiyo hiyo moja. Una shukrani tena. Nimekupa uhuru, lakini uhuru huo unaanza kukulevya. Umeunda serikali yako ndani ya nyumba yangu. Mara nyingi uko nje kikazi. Umeniachia karibu majukumu yote. Hata mtoto mara nyingi mimi ndiye ninamsaidia kufanya homework. Umesahau kuwa mimi ni mume. Mimi ni kichwa na kwamba wewe ni shingo. Ninaona ushakata ubeleko, unasubiri siku ya siku.
Vizuri sana. Pia Buju anasema wao ni chambo siku nyingi sasa. Tumekuwa chambo siku nyingi sasa. Kwa sababu yeye Buju ni mfanyikazi, yeye anasema kuwa yeye amekuwa kitega uchumi. Yaani anatumiwa na waajiri wale ambao wamemwajiri kazi au waajiri kujinufaisha. Yaani yeye anafanya kazi yake kunufaisha nani? Waajiri. Anatumiwa tu kama kitega uchumi. Tumekuwa chambo. Kurasa 27 tusome. 27 ama ni 40? 27 sawa.
Tumekuwa chambo siku nyingi sasa.
Pia kuna mlinishirikisha au mimi ni sanamu tu hapa. Kurasa 50. Yaani Buju anajifananisha na sanamu kuonyesha kuwa Neema amuhusishi katika mpango wake, yaani amweki mbele katika mipango yake. Ukurasa 50 tusome.
Mlinishirikisha au mimi ni sanamu tu hapa?
Vizuri. Na tulizungumzia mitihani, tunazungumzia tena hapa mitihani. Ndoa ni mtihani mkubwa kabisa, 53. Hapa mtihani ni changamoto, yaani ina maana kuwa ndoa inafananishwa na mtihani kuonyesha kuwa ina changamoto nyingi sana. 53 tusome.
Ajabu ya ndoa ni kwamba unafuzu na kukabidhiwa cheti kabla ya kukalia mtihani wenyewe. Mitihani huja baadaye, kisha mitihani hiyo haina silabasi mahususi.
Haya, vizuri. Pia mwanamume ni moto wa kifuu. Hapa Sara alikuwa anamlinganisha mwanaume na moto kuonyesha kuwa Neema asije akashindana na mwanaume kwa sababu mwanaume ni hatari. Yaani anafananisha mwanaume na moto mkali sana. Kwa hivyo anamwambia Neema asishindane na mwanamume, asishindane na Buju nyumbani kwa sababu ni hatari. Tusome ukurasa 67.
Fanya werevu na hekima isije ikawa mnashindana.
Wachezaji wa timu moja watashindanaje? Ushindani kati ya wanaume na wanawake masomoni na kazini si hoja, lakini si nyumbani mwanangu. Mwanaume ni moto wa kifuu. Kimya. Marehemu nyanyangu alipotupa mafunzo ya unyago alitueleza kila tulilofaa kutenda. Maarifa hayo ndiyo yaliyowafikisha hapa mlipo. Vinginevyo ningefukuzwa au ningeumizwa vibaya nikashindwa kuwainua. Mlipo leo ni matokeo ya taamala hizo.
Vizuri. Kwa hivyo tumeshughulikia sitiari.